Mume wangu jamani, naomba uniachie basi japo hata hela kidogo tu ya kula mchana.
Nini tena? Wewe mwanamke, mbona unapenda sana pesa wewe? Eh? Toka uwe na hii hali basi muda wote unajiropokea tunataka hela. Mimi sina hela. Alafu sikiliza nikwambie, hapa mimi na kiasi kidogo tu cha kwenda zangu kunywa supu huko. Sawa? Na kufanya mambo yangu mengine. Hela kukupa wewe mimi sina.
Basi kwenye hiyo hela niachie hata 500 mume wangu nikoroge hata uji.
Sikiliza nikwambie, hapo na majirani kibao, unashindwa kuomba hata viunga kidogo kakoroga uji ukanywa au kiugali hapo na vitembele kidogo.
Umenisaidia sana, watanisaidia mangapi?
Sina hela bwana, baadaye bwana.
Mume wangu.
Baadaye.
Mambo yanakwenda good ndugu yangu. Good sana. Okay, hamna shida, hamna shida. Ah, sawa sawa. Nani?
Mimi hapa shemeji.
Ah, basi wewe ndugu yangu bwana. Mwana kwa subiri basi, nitakucheki dakika 0. Hapo. Niambie shehe.
Safi tu, habari za asubuhi za mchana.
Ah, salama. Karibu.
Asante shemeji. Samahani shemu, nilikuwa naomba kama una unga kidogo unisaidie, maana nataka nikoroge hata uji kidogo tu niweze kunywa.
Mm.
Maana hapo ukiangalia tangu asubuhi sijala. Mume wangu ana changamoto fulani hivi, kwa hiyo hajaweza kuniachia chochote.
Ah, kwa hiyo ina maana unataka kuniambia hujakula?
Mm.
Ah, basi sawa shemeji. Nisubiri kidogo.
Kweli
Sasa chukua. Kuna chakula kidogo hapo. Nafikiri katakusaidia.
jamani, shemeji, nashukuru sana.
Ah, sawa, hamna shida. Hamna shida.
Mungu akubariki jamani.
Hamna shida shemeji.
Ah, asante.
Ah, poa.
Sikutegemea kama usiku nitaenjoy kama mimi.
Mimi pia nimeenjoy sana.
Kweli.
Mm.
Unanifurahisha sana mwanamke.
Unajua, nashangaa sana hata sijui siku zote ulikuwa wapi.
Kweli.
Mm. Ni mwanaume ambaye unajali, unapenda, una upendo wa dhati, tofauti na wanaume wengine.
Ndio.
Nikwambie kitu.
Niambie mpenzi, mimi nipo kwa ajili yako. Ni chochote chochote niambie mimi nakifanya.
Kweli, uko tayari kufanya kila kitu.
Eh. Kila kitu kwa ajili yako ili ufurahi. Unajua tena mtoto mzuri bila kufanya kila kitu nafikiri itakuwaje?
Sawa. Mimi hapa mimi
Mm.
nikuombe kitu.
Omba mpenzi, omba.
Kwa kuwa unanipenda mimi na mimi nataka nienjoy na wewe peke yako na uenjoy na mimi peke yangu.
Mm. Ndio. Ndio.
Mwache mkeo.
Eh?
Mm. Hapo ndo nitajua unanipenda kweli. Tuwe peke yetu.
Kwa hiyo nimwache mke wangu?
Eh, mwache mkeo tuwe peke yetu.
Hapana, bado hujasema. Ila wakati ukifika utasema. Ah, mimi nitajua basi baby utanishawishi labda nikuoe mke wa pili, lakini unasema nimwache mwenzio.
Mm.
Aibu kuwa na huruma kidogo. Alafu mwenzako si unajua sasa hivi kajaa, kwa hiyo lazima kidogo mwenyewe ujali kama unavyonijali.
Kwa mke wa pili inawezekana.
Eh, inawezekana lazima uwe mke wa pili.
Mm. Basi sawa. Nitafikiria.
Utafikiria.
Mm.
Mimi naona nishapita muda kufikiria wala nini hapo. Asante sana. Sasa kwa kuwa usiku kucha tumeenjoy na nimekaa na wewe hapa.
Mm. Na unanichosha sasa.
Ah, usichoke sana bwana. Naomba mimi niwahi kwanza nyumbani nikamuone yule kikaragosi, maana tokea jana nimemwacha. Si unajua tena.
Na sawa, hamna shida.
Hapo basi baadaye.
Na.
Enjoy sana dada. Asante. Okay, simu yangu nitaifuata kesho au baadaye.
Na sawa.
Baki nayo tu, simu zikipiga wewe pokea.
Mume wangu, najua utakuwa umekuja na mboga na unga.
Mboga na unga?
Ndio.
Kivipi?
Jana umeondoka haujaacha chochote ndani. Nikajua asubuhi labda utakuja na unga na mboga.
Wewe mwanamke wa ajabu wewe. Hivyo mbona unapenda kula sana? Nimekushibisha lakini bado haushibi tu. Muda wote unataka hapa tu, hapa tu. Umekuwa shoro wewe. Sina hela. Na usione mtu karudi tu kurupu, nataka kula, nataka kula. Wewe imekuwa tumbo, imekuwa pipa.
Sasa mume wangu, jana sijala, hujaacha chochote.
Ah! Bwana unaendekeza kula tu wewe mwanamke bwana. Hebu toka zako bwana hapo. Usinifikirie kiwingu mimi. Wewe unapenda kula kama kitu gani bwana? Umekuwa mtu wewe, muda wote unataka kula. Tumbo umeshibishwa lakini bado ushibi tu. Nyo. Koma bwana.
Ah, ndugu yangu. Mimi bwana nimekuita na jambo moja nataka nikwambie. Ndugu yangu, naona sana hapa mtaani unapeleka sana moto. Yaani umekuwa sio mtu mzuri, umekuwa mtu mbadi.
Kwa maana gani ni sijakuelewa?
Ndugu yangu, najua mimi ni kijana mwenzangu. Kwa hiyo napoona unaenda njia tofauti lazima nikwambie. Maana yangu kubwa, unajua wewe una mke. Sawa, umeoa tofauti na sisi. Kwa hiyo inatakiwa umuonyeshe heshima kwanza mkeo. Inatakiwa umuheshimu. Si umeelewa? Alafu siku mbili hizi tatu kuna binti na kuona naye hapa mtaani.
Hebu ngoja kwanza. Mbona jamaa sikuelewi mwanangu? Una kazi ya kufanya kwani? Mara unaniita hapo, mara sijui unielewi, mara napeleka moto, mara na mke. Wewe maisha yangu mimi kiufupi yanakuhusu nini bwana? Eh? Tupo tunaishi nyumba moja, lakini sasa ninavyoona ndugu yangu, yani da. Yaani sijakuelewa yani.
Sikiza nikwambie ndugu yangu. Wewe ni kijana mwenzangu. Na unapoenda njia tofauti mimi lazima niseme. Yule binti ambaye wewe unahisi ni sahihi kwako, ambaye unatembea naye siku mbili hizi, ndugu yangu, yule mtu ameungua na ana umeme.
Nini? Wewe unasemaje?
Yule msichana ana VVU. Hapa mtaani kote wanajua. Sio, umenielewa?
Ngoja kwanza blaza. Unajua kuna vitu unazungumza hapa sasa unanikoroga. Kwa hiyo yani binti yenyewe ni yule Sofa.
Huyo huyo. Hapa mtaani hakuna asiyejua kwamba yule mdada ni mwathirika. Sasa nitastaajabu kuona wewe unatembea na yule alafu ukaja ukamwambukiza magonjwa mkeo.
Ah, ndugu yangu bwana, kuna vitu vingine unajua Sofa kuweka, yani Sofa yule binti ni mwathirika.
Ninavyokuambia hakuna mtu yoyote mtaani asiyejua. Kama unaona mimi muongo uliza, alafu utapata call zake. Mzee, kuwa makini. Una familia wewe. Utakuja kupoteza familia yako kwa sababu ya mambo ya kijinga. Mimi nimemaliza ndugu yangu.
Sasa nimekuelewa ndugu yangu.
Mimi nimekwambia kama kijana mwenzangu ili uelewe.
Nishakuelewa, asante kwa taarifa.
Oh, shauri yako mzee. Baridi mimi hayo tunalikuitia hayo, mimi nimeshamaliza.
Sawa sawa. Sawa basi wewe nenda ndugu yangu.
Sawa, hamna shida.
Sasa mbona mwathirika mimi hajaniambia kama mwathirika eh? Eh? Nimeingia miguu miwili yote. Yule mbona hajaniambia kama mwathirika?
Mama yangu.
Mke wangu. Mke wangu. Nini shida tena? Jamani, ndio ushafikia sasa. Mama. Amka tuondoke. Twende mke wangu kajifungue. Amka. Twende hospitali. Twende hospitali mke wangu kajifungue. Twende. Mke wangu amka. Mke wangu. Wewe mke wangu. Mama yangu. Mama yangu. Mke wangu. Mke wangu amka. Mke wangu amka. Mama! Mama yangu, mama. Mtoto wangu jamani, mke wangu. Mke wangu, mke wangu. Mke wangu sina njaa imekuwa mke wangu mimi. Mke wangu mimi najuta jamani mama. Mama yangu mke wangu. Jamani majirani mke wangu. Mama yangu. Mama yangu jamani mke wangu mimi jamani. Nataka mke jamani mtoto wangu.